Ukasema sitamu, basi panga uzazi. Ukasema ni hectic,
Heri pata wokovu,
ukasema mapema. Hi guys, welcome back to my channel. So guys, we just received bad news again. Evans Kosgei after kumuua Jacqueline Kimaiyo amepatikana Thika, Kiambu kama amejinyonga. Ladies, please, usifanyie mwanaume hivyo. And you guys, for our gentlemen, usijaribu kulipia msichana wa watu school fees no matter what. Alipiwe na wazazi wake ama brothers zake ama sisters wake. Kama hana akae hivyo kama asomi, please. Guys, EVANS KOSGEI alijaribu up to his level best. Akauza kondoo zenye alikuwa nazo, akauza mpaka mashamba zenye alikuwa amepewa, akauza kila kitu asomeshe Jacqueline. Lakini Jacqueline after kumsomesha na kupata kazi alitaka yani wakaseparate, na kumbuka walikuwa na mtoto. Kumbuka EVANS KOSGEI kwao ni Kapkoi na yeye Jacqueline Kimaiyo kwao ni Msekekwa. Okay? Na walianza kudate wakiwa shule. Walianza kudate guys wakiwa shule. Sasa EVANS KOSGEI alikuwa anafanya utafiti polepole polepole. Imagine after kusomesha mtu, kuharibu pesa zako zote, unapata msichana amekuacha alafu ana date mtu mwingine, Shedrack Kiprop. Shedrack Kiprop na Stanley Ndegwa. Ukienda kwa page ya nini saa hii kumewaka moto. Watu wanasema wanataka huyo Shedrack Kiprop mwenye alikuwa na date na Jacqueline wamuue. Wananchi wanasema wanataka kuua huyo Shedrack Kiprop. Sio vizuri ladies, sio vizuri kufanyia mwanaume hivyo hata kidogo. Saa hii as we speak, Jacqueline after kufanyia huyo mwanaume hiyo madharau yote ameuliwa. EVANS KOSGEI na yeye amejiua. Sasa hawa wamebaki, nani ameenda hasara? Si unaona ni wazazi wao, mtoto amebaki hata bila baba bila mama, juu ya ujinga tu, ujinga ya wasichana kutaka vitu ati unataka soft life. Badala wewe utafuta vitu zako wanaume wakutafute, wewe mjinga kama wewe unatafuta wanaume wenye wako na manyumba kubwa, wenye wanaendesha gari, wenye wanakupeleka Pizza Inn, wenye wanakupeleka Chicken Inn, wenye wanakupeleka Java, wenye hey. Lakini ladies, what is wrong with you guys? Kama sio Jacqueline, EVANS KOSGEI hangejiua. And you gentlemen, usipende mwanamke na roho yako yote. Fear ladies. After this guys, fear ladies. Huyu mwanamke hata ningepatana, imagine guys, EVANS KOSGEI anaenda mpaka kwa Twitter. Jamaa anapost kila kitu vile amewapata red handed. Anapost anapost na nyinyi hamumsaidii, munaona tu kama ni jokes. At the end of the day amejiua. Ametimiza ile kitu yenye alikuwa ameambia bibi yake. Alimwambia, "Babes, I really loved you but you loved other men, but I'm following you." Wameacha mtoto akiwa yatima juu ya ujinga. Hiyo ni ujinga. Hao kwanza wataenda kwa moto direct. Wanafaa kwenda wachomeke wote wawili. Wanawake tafadhali tujitume, wachaneni na pesa za wanaume. Na msipoachana na pesa za wanaume, tutakuwa tunachinjwa kila siku kwa MyNB, kwa MyNBNB, tutakuwa tunafanyiwa hivyo kila siku. Mimi I'm not blaming this guy. Mimi I'm blaming Jacqueline. Jacqueline amefanya vibaya sana. Mimi hata ningepatana na yeye, zile makofi ningemzamba huyo mwanamke. Hakuna haja Na wacheni niwaambie guys, sana sana nyinyi wenye mko Gulf. Kama uko Gulf na maybe ulikuwa unapendana na bwanako na ukatoka Gulf, bwanako hakukuwa na job, ukarudi tena ukapata akiwa hana job. Usimuonyeshe madharau. Pesa huisha. Pesa ni nini sasa? In fact, money cannot buy everything. Money can buy you a bed but can never buy you a sleep. Tafadhali, Team Strong ninawaomba, usirudi Kenya juu uko na pesa, uliacha bwanako kama hana pesa, uanze kumuonyesha madharau. Muonyeshe ile upendo yenye unaweza muonyesha akiwa na pesa. And that's how God will bless you. Angalia, angalia, angalia Jacqueline, surely Jacqueline. Utafanyia mwanaume hivyo aje? Eh? Utafanyia mwanaume wa wenyewe hivyo aje? Mwanaume amekusomesha, alafu after kumaliza tu shule, surely guys. Hapo ndio unaona huyo mwanaume akiwa ni takataka, akiwa hafai katika maishani mwako, na una chat na mwanaume hata uogopi, auogopi, una chat. Shadrack Kiprop by the way anapaswa kutafutwa, afanyiwe kitu inaitwa castration. Castration inaitangwa hivyo, ile inafanyikanga kwa mapigs. Akastratiwe hizo manini zake. Juu imagine Shadrack Kiprop alikuwa anajua vizuri sana Jacqueline ako na bwana na ako na mtoto, mpaka unasikia Jacqueline akimuuliza Shadrack Kiprop, "Umenipenda mimi na mtoto wangu?" Imagine. Do you know guys, Evans Kosgei na Jacqueline walizaa wakiwa form 2. Na Jacqueline huyu jamaa akamchukua, akamwambia lea mtoto, tutaona vile tutafanya. Akamzalia, wakaendelea na kulea mtoto, alafu akarudishwa shule, akamaliza form 4 vizuri. Huyu mwanaume ikafika wakati akasecure kazi ya security guard. Alikuwa anafanya kazi usiku. Alikuwa anafanya kazi ya security guard usiku Ruai. Mumeona hiyo conversation ya WhatsApp. Wachani niwaambie, kile ambacho utapanda ndicho utavuna, upende usipende. Alitaka kifo, amekufa mapema. Premature death. Premature death will follow you mpaka mkufe nyinyi wote wenye mko na tabia mbaya. Kwanza wengine nasikia munaenda na mabwana za wenyewe, masponsor. My friend, watoto wanalia hivi juu hawajaachiwa pesa ya supper juu yako. Ile thunder itakustrike, you will remember my words one day. Afadhali kile kidogo ambacho unapata kuliko kikubwa chenye unapewa na hujui kimetoka wapi. Siku hizi hata watu wanafanya sacrifice. Unaambiwa enda uue msichana nikupee half a million saa hii. Bora utuonyeshe huyo msichana amekufa. Nyinyi hamjui vile Kenya inaenda. Endeleeni tu kucheza na wanaume. Mtu ako na bwana, ako na boyfriend, ako na kabenten, ako na sijui ex, ako na sijui nini. Na hapo ndipo mnaenda mnabeba magonorrhea, masyphilis, ma HIV AIDS. Unajua niliwaambia tu vizuri. Hii Kenya bila connection huwezi pata hata corona. Huwezi pata hata COVID-19 my friend. Lakini ukikuwa ni ati wewe ni Merimela, eh? Ati unajiona, oh, aki mimi ni mrembo, Ati unajiona unapendwa na wanaume wote. My friend, think twice. When the deal is so sweet, think twice. Mwanaume atakuja, atakuwa anakupea mapesa, anakubuyia Lexus, kidogo kidogo ushabadilisha uko kwa Harrier. My friend, hizo gari haujui zinatoka wapi. Afadhali kile kidogo ambacho umejitafutia, unajua kimetoka wapi. Afadhali kukula jasho lako. Siku hizi kuna Illuminati, siku hizi kuna vitu mingi zenye zinaendelea, unaingizwa katika hizo vitu kama hujui. Na at the end of the day, mnakuja hapa mnatuambia vile mtu ameanguka kutoka 10th floor, vile mtu amechinjwa, vile mtu ame, hey. We know everything. Nyinyi wasichana msipochunga shauri yenu. Mimi I pity, yani nahurumia tu Evans Kosgei. Angejua hata kidogo.
Juu hata hii ni kitu inaonekana, alikuwa anashinda kupost kwa Twitter watu wamsaidie. Little did he know. Imagine amepatikana kama amekufia Thika Kiambu, amejinyonga. Depression is real. And what is depression? Depression ni stress, inaletangwa na stress. Na stress ni nini? Stress ni kufikiria sana. Watoto wadogo wamekufa juu ya nini? Juu ya tamaa. Hmm? Umekuwa Merimela, eh? Ati kila mtu anakuita, hmm? Ukaambiwa uchill, hmm? Ukasema sitaki.
Kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani eh. Tulipoanza shule nasi tukiwa watoto, ulikuwa mpole, chunga sana maisha, nawe kashauriwa badilisha mwenendo, dunia mbaya, nawe ukapuuza. La mama, enjoy maisha tena ukakataa, unavunja mifupa ogo, ukafanya abortion, ukasema ni ndoto,
Utumie mipira, ukasema sitamu, basi panga uzazi, ukasema ni hectic,
heri pata wokovu,
ukasema mapema.
Kwa shule ya upili mwendo ni ule ule, mapenzi kiholela eh. Kila mwaka ni mimba, kila mwaka abortion, ikakuwa mtindo. Hata chuo kikuu raha ikapanda, vunja vunja mifupa, wadosi na fukara ukaonja.
Yes, Merimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani eh. Ukaambiwa uchill, chill please, ukasema ni mapema, utumie mipira. Ukasema sitamu, basi panga uzazi, ukasema ni hectic. Guys, let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like, and turn on the notification bell. Bye bye for now. See you in the next video. Thank you so much, guys.